Maelekezo nasisitiza kile ambacho kinachozalishwa basi kipatikane. Tumewaambia watu wa Boko watapata maji siku fulani, basi tuhakikishe wanapata. Tumewaambia wana Buguruni wanapata maji Jumatano, basi kama Jumatano tumewaambia basi wayapate hayo maji. Kwa hiyo tutasimamia hilo, kusiwepo upendeleo wa aina yoyote. Kwa hiyo kikubwa niendelee kuwaunga mkono, lakini ninatoa maelekezo kwa CEO. Nimekwenda pale nimeona kazi kubwa na ngumu ambayo wanaofanya wale vijana. Naomba sasa nitatoa mimi pesa yangu mfukoni wape hawa vijana, kwa kweli wameniinspire sana. Kazi kubwa, kazi ngumu, lazima tuwathamini na tuwatie moyo hawa vijana. Kwa hiyo sio na kutia moyo na timu nzima ya management tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja. Hiki ni kipindi cha mpito. Taasisi yoyote imara inapimwa kwenye changamoto. Muwe imara, tutashirikiana pamoja, tutavuka salama. Hili jambo si la kusema kwamba labda limesababishwa na DAWASA. Swala la ukame, mambo mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Elekezo la kwanza, ratiba ile ambayo imetolewa basi isitokee upendeleo kwamba hawa wanapata leo wengine hawapati. Kwa hiyo ratiba ifuatwe kuhakikisha kwamba watu hichi kilichopo wanapata. Lakini jambo la pili, tunatambua kabisa kipindi hichi kwamba utoaji wa huduma ya maji imepungua. Uwezo wetu ni lita milioni 320, lakini sasa hivi tunazalisha lita milioni 300. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kukisema, wapo wadau mbalimbali ambao wana visima vikubwa, DAWASA ishirikiane nao ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ili wananchi waendelee kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Eneo lingine na la msingi kabisa, tunatambua kabisa unapotumia maji upo muda ambao unatakiwa ulipe bili, basi ziwe halisia. Tunajua kabisa maji mtu hawezi kupata 24 hours. Kwa hiyo kwa kile ambacho ametumia hasa kwa kipindi hiki cha mpito, basi alipie kwa kile ambacho alichotumia.
Kama taasisi hatuwezi kukaa kimya. Tumeona hapa tunachukua hatua, tunatengeneza sasa migao ya uhakika. Kwa hiyo tumeintroduce hapa valve mpya ambayo sasa itagawa mgao wa Ruvu chini mara tatu. Kwa kuweka hii valve hii hapa, tunaweka sasa kugawa watu wa Salasala, watu wa Mbweni, watu wa Mbezi watapata maji, watu wa Kilongawima watapata maji na watu wa Madare pamoja na City Center. Lakini pia tumeteza mgao kule Ruvu Juu ambao unaendelea vizuri. Lakini kwa maana taasisi mwaka jana tulikumbana na changamoto kama hii, tumechukua hatua za haraka, tumejenga mradi wa Kigamboni. Mradi ule unakamilika Jumapili. Kwa tunatarajia tutapata maji lita kama milioni 70 kutoka Kigamboni kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo wananchi wa Ilala changamoto inaweza ikapungua sana kuanzia Jumatatu na kuendelea. Kama DAWASA pia tumechukua hatua za muda mrefu kwa kushirikiana na Wizara yetu ya Maji na serikali kwa ujumla. Tumekamilisha mchakato wa ujenzi wa bwawa la Kidunda. Tumeshapata mkandarasi na tunaamini tutasaini mkataba ndani ya wiki 2 zijazo na atakabidhiwa site na kazi itaendelea. Kwa hiyo hii changamoto tunaimanage. Kwa hiyo kwa hizi wiki 2 tulikuwa tuna changamoto namna ya kuoperate migao yetu. Sasa tumekamilisha. Kwa hiyo kuanzia sasa mchana huu tumeshatoa kalenda ya migao na sisi tutaiheshimu. Tuhakikisha kwamba wale ambao wameandikiwa watakusanya maji kwa masaa 24, then maisha yataendelea. Kwa hiyo tumechukua hatua za haraka sana na tumerespond. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kikubwa tu niombe wananchi tutunze mazingira. Maji yanapungua sana, si kwetu Dar es Salaam tu, hata majirani zetu wa Kenya na wanasikia wanalalamika mvua zimepungua. Kwa hiyo issue ya mvua ni issue very serious. Lazima tutunze mazingira. Kwa hiyo nawashukuru sana na karibuni, tuko site wenzetu, hatujalala, tumekesha na tunahakikisha kwamba ndani ya masaa machache yajayo tutakuwa tumerecover maeneo ambayo leo walipaswa wapate maji.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.